Jamani, Vida, nataka nikuoneshe kitu.
Hatari.
Nataka nikuoneshe kitu.
Nini?
Angalia kulia kwako.
Kulia kwangu.
Angalia kulia kwako.
Hivi unaweza ukachanganya hapa baada ya kulia ukageuka kushoto.
Angalia kulia kwako.
Mama, nimekiona.
Nini?
Bwana, unajua kuna ngongoti wale wanaotengenezwa, afu kuna ngongoti asilia ambao Mungu kawaumba.
Wewe ajaye kama miguu yule songo ngoto wa kutengeneza ule.
Hii yani ukisikia Mungu kaumba mama kazaa ndo ile.
Kweli ile miguu yako kabisa.
Hivi ule mguu yani wewe ukiuangalia unaweza kusema ule futi ngapi?
Wewe. Asa
Kitanda anacholalia yule jamaa hivi mimi nawaza yani kikoje, afu hicho chumba yani.
demu wake je itakuwaje? Na demu wa aina gani?
Mtihani hivi yule demu wake akiwa kama Dora inakuwaje?
Angalia kule.
Hivi Abdul unaona?
Unaona? Njoo.
M20. Mama, yule mtu sio kuna ile miashoki.
Afu katule kala mwenyewe kala na glasi.
Ana afu kala kipensi.
Afu miguu kava pesa miguu ya kweli.
Kala kipensi kinjunga.
Ile guu lake chini umeliona?
Hivi ule mguu ule yani kiatu chake kiatu cha aina gani?
Ama.
Hem, tusogee. Watu wanakula selfie.
Self. Afu mwenyewe kala glasi ala habari hadi.
Yule ana habari, sio shida zake, ashavuka.
Afu kala panki moja fulani hivi.
Yani ajifanya Mnyamwezi, yani kama Mnyamwezi fulani hivi, yani sijua zile. Hivi ili unajua likipelekwa Ulaya unaweza ukasema anaweza kufanya kazi gani?
Oya, check viatu vyake chini, viatu vyake mguu wake umeona chini.
Mguu nimeuona ndugu yangu. Ule mguu sio nchi. Je, Ulaya hela wa.
Pensi lake
Shangaa bongo kijana anateseka kama hivi saba saba, lakini Ulaya hela.
hela hii. Umeona? Afu anauza shwari. Yaani anajiamini.
Sauti yake yenyewe umeisikia kwanza hiyo punch.
Sauti yake yenyewe nzito inaendana na miguu yake na mwili wake wote.
Cheki ile goti. Hebu Abduli zoom goti zile, Abduli zoom goti, Abduli.
Ile guu umeliona vidole mbele vimetokeza.
Sasa kiatu sio saizi, lazima asogeze mbele kidogo ili aonekane kama kina fiti, lakini akifiti.
Itakuwa na nanilio huyo. Atakuwa anachongesha viatu huyo.
Hem, tuende tukapiga naye story. Mimi nataka nijue, tujue vingi sana.
Twende twende. Twende. Bosi vipi? Kama kawa?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Uko kwenye prophet. Twende huko huko. Prophet. Hebu tuelezee huku banda lako hili.
Hapa Property International. Banda la viwanja.
Linahusiana na viwanja.
Tunauza na kukopesha.
Na viwanja vyote. Tueleze vizuri viwanja vinauzwa na kukopeshwa vipi jamani? Tuje kukopa na sisi. Njoo basi atueleze. Tunaanzia hapa. Huyu ndio mwenyeji wetu. Tuelezee. Hapa ndo tuna sanitize.
Mambo ya kujisanitizer. Tunafanya kwanza mambo ya kujisanitizer kwa sababu siku hizi masuala ya corona, chuma kama unavyoiona hii hapa, tuko mbele nayo leo, tuko karibu nayo. Ndugu yangu ana saini, atatusainia wote kwa pamoja. Safi sana. Ndio. Ndugu yangu umemaliza kusaini?
Hapo nimemaliza kwa niaba ya sisi sote.
Kula sanitizer.
Atuelezee sasa viwanja vinapatikana wapi, vinakopeshwa vipi, tuelezee.
Jamaa anauza viwanja. Hivi umejipima urefu wake na wako?
Tubili kwanza, viwanja. Tuelezee kuhusu profit kwanza, tujue.
Sio Prophet, inaitwa Property.
Property. Property.
Property International. Tunajihusisha na uuzaji na ukopeshaji wa viwanja hapa Sabasaba. Na ni promotion ya Sabasaba tu. Sabasaba ikishaisha hakuna promotion kama hiyo. Kwa hiyo utapata cha gharama ya juu zaidi. Ila tuko hapa Sabasaba kwa ajili ya punguzo la bei za viwanja. Ya, na viwanja vyenyewe viko Kigamboni, Bagamoyo na Mlandizi. Watu wote mnakaribishwa.
Okay. Sawa, lakini kabla ya kupiga story kwanza hata sijakuuliza jina lako ili watu waone akakuelewa tunazungumza na nani, tumekuja tu kwenye viwanja.
Julius, naitwa Julius.
Julius.
Yeah.
Vida.
Naam.
Kaka Julius huyu.
Tuko na Julius bwana, mtu mwenye urefu wake, kwa sababu hapa tunafanya mazoezi yani juu chini, chini juu.
Shika mic kwanza. Safi kabisa. Sasa bwana Property. Kwenye ni bwana Property tena.
Hatari. Tumuite kaka mrefu, tumbadili jina, kaka mrefu. Bwana, mimi nataka nifahamu katika familia yenu wewe ndo mrefu peke yako au ndo asili yenu?
Mimi mrefu peke yangu.
Peke yako.
Yeah, peke yangu.
Hivyo yani watu wanakuchukuliaje labda kimtaani mtaani?
Kawaida tu, just friend. Yeah, marafiki.
Nataka nifahamu size ya kiatu ambacho unachovaa ni namba ngapi?
Navaa namba 18.
18 kubwa, 18 ndogo.
Hiyo 18 kubwa.
Kubwa. Kikawaida ukija kule kwenye 40 na 50 ni ngapi inakuwa?
56, 56, yeah.
Hivi wakati wa kulala kitandani, yani kitandani kuna kitanda chako special ama una kitanda, yani unalalaje?
Nalala hivi, nimenyooka.
Kitanda chako futi ngapi?
7.
Yaani hicho kiko kinauzwa ama umechongesha maalum?
Ndio kimechongeshwa.
Wako kwenye mlango?
Mlango ni mrefu. Mrefu. Mlango wa futi 10.
Ndio ambao unaingilia. Una watoto au kama kuna watoto, kuna mmoja ambaye amerisi unamuona ana
Sina mtoto wala sijaoa.
wala hujaoa. Ila shemeji yupo.
Na sitegemei kuoa sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Bado natafuta hela.
Lakini si wanakuja? Wanakuja.
Wengi tu wako wengi tu, lakini ngoja nitafute pesa kwanza.
Sasa kwa nini kweli pesa bila shemeji? Ukirudi kutafuta pesa unaliwaza na shemeji.
Hapana, unajua hayo mambo lazima mtu ujipange. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano lazima uwe serious kidogo na mahusiano, na mwanamke wako au mwanamke wangu anahitaji matunzo. Kwa hiyo lazima nimtunze mke wangu. Kwa hiyo bila hela siwezi kumtunza. Kwa hiyo ngoja nitafute kwanza hela nitengeneze nyumba yangu, mambo mengine yatafuata.
Yaani ulishawahi kupita sehemu watu wakaongea kitu kikakukwaza ama wakakushangaa mpaka mwenyewe ukajishangaa kwamba mbona anashangaa sana?
Ya, hiyo inatokeaga naweza.
Ilikuwa wapi na ilikuwa vipi?
Watu wanaongea mengi, kila mtu anaongea maneno yake. Ilikuwa ni zamani, lakini sasa hivi nishazoea hiyo changamoto. Yeah.
Urefu wake Salehe tufahamu kwanza. Yeye amesema kitanda chake ni futi 7. Yeye mwenyewe ana futi ngapi?
Yeye mwenyewe una futi ngapi?
Futi 7 na inchi 5.
7-5 hiyo.
Mimi toka nimeanza kukuona na kuona unakula pensi tu. Hivi suruali size zako ndefu chini upati mpaka ushonyeshe.
We ndo hujaniona na suruali ila navaaga. Jana nilivaa, juzi nilivaa. Umeona sasa hiyo pesa hapo kwa sababu una bahati mbaya. Tuseme una bahati mbaya.
Sema unapiga mazoezi sana. Yaani nikitaka niwe karibu na
Hapa lazima kwanza tuweke kiti.
Ehe.
Kigimbi unacho ndugu yangu. Mazoezi au tu ni asili vinakuja tu venyewe automatically?
Hamna asili ya hivyo bwana, ni mazoezi. Mimi nafanya mazoezi sana.
Mimi nataka kufahamu kama ulisema kiatu unavaa namba 56, kitu ambacho sio kawaida kwenye maduka au kukutana na hicho kiatu. Ni unaweka oda kiwandani kuchongeshwa ama vipi? Na kama unaweka oda, ni oda zako unazitoa zinazipeleka nchi gani mpaka kuletewa viatu?
Viatu vyangu vyote vinatoka nje ya nchi, Marekani na China.
Kwa kama kuna kiatu umekipenda hapa Bongo, size yako ni hakuna na ndo huvai.
Saizi hakuna. Sina, sijawahi kupata Tanzania kiatu.
Sasa huo uwazi fani wa wewe kuagiza viatu kutoka Marekani mpaka vije Bongo, yani kuna nani kule ambao una connect nao?
Namshukuru Mungu na marafiki wengi. Na marafiki wengi wako Amerika, wako China, na kuna watu pia wananikubali. Mimi mfano, kuna nchi moja inaitwa Canada. Canada na kule kuna makocha fulani wazungu. Mimi nacheza basketball pia.
Unafunga magoli wewe kama ndio hivyo.
Waliniona bwana, nikamwambia na nahitaji kuja kucheza huko, wakaniambia okay, karibu. Kwa wakaniambia atanitumia zawadi, wakawa wamenitumia viatu. Yeah.
Unajua, unamfahamu Hashim Sabiti?
Ehe.
Hashim Sabiti nayo refu lile.
Kwanza nataka nijue unapea ngapi za viatu kwako?
Na pia kama 10 na no, pia kama 20. Yeah.
Hivi mchongo gani ambao uliwahi kuupata hata kama nje ya nchi hivi wa hela ndefu kutokana na urefu wako?
Nakumbuka ni mchongo wangu wa kwanza hapa kwenye kampuni ya viwanja. Kwa hiyo mimi ni balozi hapa. Ndio mchongo wangu ambao nimepata kidogo, kuna napata fedha ambayo naweza nikasema ni kubwa kwangu mimi, lakini ila sio kuwa hapa siwezi kufanya na mtu mwingine kazi, nafanya kazi na kampuni yoyote ile. Mtu yoyote anahitaji kazi tunafanya. Maana hapa niko Sabasaba, ikiisha mkataba unaisha, kwa hiyo nakuwa niko free.
Okay. Hivi haijawahi kutokea siku labda ukaenda sehemu watu hawajui, labda ikawa usiku au baada ya watu kukuona labda wakakimbia kwa kuogopa?
Wengi tu, wengi ishatokea mara nyingi.
Tupe moja, ilikuwaje?
Wengi washakimbia, wengine washakuzimia, wengine ishakusababisha ajali barabarani. Kwa hiyo mambo kama hayo yanatokea.
Ulikuwa unalisi nini? Wewe ulihisi jini.
Sijui wao.
Lakini wewe unacheka.
I don't.
Salehe, mimi nataka niuze kitu kimoja. Huyu bwana mara ya mwisho kupanda daladala ilikuwa lini?
Leo asubuhi
Ulikuwa unatoka wapi?
natoka nyumbani na kuja kazini.
Nyumbani ni maeneo gani?
Nimetoka Mbagala.
Na siku labda akapanda daladala afu limejaa, yani kwenye swala la kusimama ndo nataka nifahamu, yani ndugu yangu anasimamaje kwenye daladala?
Sisimami, nakaa.
Limejaa sasa ndugu yangu umepanda daladala limejaa.
Siwezi nikapanda, nasubiri nyingine.
Una drive gari? Drive.
Sina gari.
Hauna gari. Lakini hata basi ya ndugu, jamaa, rafiki unaweza kudrive.
Na siwezi kwa sababu gari zao ndogo.
Bongo hakuna gari ya unaweza kukaa kitako ukakaa sawa.
Hakuna mbona za nikakaa nikaendesha, hakuna.
Hivi
Watu wenye ahadi zao hapa mjini wategemea bwana kutomiliki gari wala kutomuona kwenye ahadi zao.
Kwenda huko kwa kweli.
Pochi kina nini hiki? Maana kila sana kiseti seti ndugu yangu. Kina mabomu hapa hatuelewi. Au kuna uwazi fomu upo. Ila watu wa ardhi wamejua kutembelea fursa bwana.
Hii kweli fursa.
Ukimweka ujamaa hapa nje watu watakuja kuuliza.
Vinapimwa na miguu futi hivi au? Viwanja vinapimwa na futi.
Viwanja ya kwa square meter.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kimewavutia kwenye urefu wako wakaona kuweka kwenye upande wa viwanja?
Rudia swali lako.
Kitu gani kimewavutia katika urefu wako wakahisi kwamba unafaa kuwa balozi kwenye viwanja?
Umeshasema kitu gani kimewavutia kwenye urefu wangu? Maana yake tayari washavutiwa na urefu wangu.
Labda walihisi kwamba urefu wake huu sisi utaturahisishia kwenye kupima square meter, au urefu wake huyu bwana utatusaidia labda kwenye kupima kwa mkono hivi.
Unajua kampuni yoyote ile inayohitaji kufanya kazi na mtu maarufu wanaangalia image yake na profile yake. Kwa hiyo mimi huyu bosi wangu Bwana Masudi alivyoniona akaona image yangu na profile yangu ni nzuri, anaweza kunitumia kwenye kampuni yake, tukaingia mkataba na tukafanya kazi.
Pongezi kwa Masudi kwanza. Tumpigie Masudi makofi kwa kutembea fursa.
Haya, sawa, mimi nataka nijue tena kwenye labda ulishawahi kumuuliza bi mkubwa au mfaza labda katika ukoo wao huko zamani kuna mtu aliyewahi kuwa kama wewe?
Hapana.
Na kwa historia unavyosikia hapa Bongo Tanzania mtu yuko ambaye mkubwa kama wewe labda hivyo, au ndio peke yako mpaka nje?
Hashim Sabiti.
Kwani Hashim Sabiti na yeye nani mrefu sana?
Ah, Hashimu mrefu. We Hashimu mrefu wewe.
Mrefu sana?
Ah, huyu mwenyewe mfupi kwa Hashimu. Hivi Hashimu futi ngapi yule?
Nani?
Hashimu futi ngapi?
Hashim. Sasa mngemuuliza yeye.
Sasa ndugu yako yule hujui.
Ndio rafiki yangu nishakuonana naye lakini sijui futi zake, sijampima.
Okay, sasa bwana mimi nataka tufanye kitu kimoja, bwana apige hatua yake moja afu sisi tunahesabu katika hatua yake moja tunapiga zetu sisi afu tunajua kwamba hatua yake moja kwetu sisi ngapi. Hebu bwana tupigie hatua moja tu.
Alafu unaenda wapi?
Kwenda huku yani unatupigia ile hatua moja alafu sisi tutazicount hatua yako moja kwetu zinatoka ngapi.
Kesho utajaribu, kesho.
Ah, ndugu yangu usifanye hivyo bwana.
Kesho utajaribu. Kesho
Hapigi hatua.
Amesema eti kesho bwana tunyima fursa.
Mwache. Kesho utapiga hatua, sawa. Sasa hivi ushawahi kupigana? Mtu akaja kutafuta ugomvi akataka kuzinguana na wewe. Ushawahi?
Hapana. Haijawahi kutokea.
Na labda kupitia urefu wako labda hujai kupata matatizo yoyote hivi, labda
Matatizo gani?
Sema unaumia.
Unaumia?
miguu labda kusumbua.
Hebu nipite, unaweza kuninyanyua hivi? Mimi? Eh?
Leta hela basi kunyanyua.
Hela, hebu nyanyua kwanza.
Leta hela kunyanyua.
Tuone. Shilingi ngapi?
Toa hela sasa kwanza.
Shingapi sasa wazifa?
Una mfukoni.
Mpe 500.
Nampa buku.
Bwana tumetoa wazifa wa buku. Ndugu yangu anataka kunyanyuliwa hapa na kaka mrefu, tumempa jina tunamuita kaka mrefu. Haya twende.
Unataka nikunyanyueje?
Haya. Unataka kunyanyuliwaje kijana?
Kunyanyuliwa kwenda juu hivi. Kwenda juu hivi.
Nikuweke begani?
Yaani wewe unavyojua unavyo urahisi wa kunyanyuliwa, unaweza kunyanyua vipi?
Nikuweke begani nikupeleke ndani.
Sawa, mweke tu begani kijana. Kijana njoo huko begani.
Achana naye.
Begani sitaki. Begani sitaki. Basi nimegaidi sasa tena kunyanyuliwa.
Kijana bwana anaonekana anaogopa, kaloka na dunda dunda namna hii kanapiga bling. Ah!
Hii Bona TV eh?
Hii Bona TV bwana.
Aha. Kwa hiyo nikihitaji madili napata hapo Bona TV.
Mbona ukitaka hapa tunakupa madili. Hapa sisi tuna shughuli zetu hapa.
Michongo yote ya mjini.
Michongo kama yote. Yaani wewe tutafute tu Bona TV, tukiondoka tunakupa namba ya simu, tunaongea biashara. Tunakuhitaji sana sisi.
Kwa na mimi nikihitaji watu wanijue inakuwaje?
Watu wakufanye wakujue
Wanijue.
Ah, kijana anataka kwenda mjini.
hapo watu sasa hivi tayari wanakujua. Yaani hapa tukikuweka tu Bona TV leo unaenda mjini.
Kijana anataka kwenda mjini, anataka fursa.
Fursa
Anaona fursa ya viwanja bwana kule. Vipi? Nasikia ni ambassador, ushapata naye kiwanja Bagamoyo?
Mimi kiwanja ninacho Kigamboni.
Watu wenyewe ndo wamekupa au umetoa pesa?
Ni mimi kwa sababu mimi ni balozi. Sasa siwezi kuwa nauzia watu viwanja afu mimi sina kiwanja.
Eka ngapi wamekupa?
Eh?
Wamekupa eka ngapi?
Eka moja.
Ah, watu ardhi nao bwana, wamemweka moja rafiki yangu.
tofauti kabla kwa balozi unapiga mishe gani yani? Mishe ambazo mishe zako kabisa.
Mimi ndo kazi zangu hizo. Mimi kazi zangu kama una kampuni yako unahitaji kunitumia kwenye matangazo, kwenye nini, kwenye biashara yote tunafanya. Kwa hiyo ndo mambo yangu. Kwa hiyo hapa nikimaliza mkataba naenda kutafuta kampuni nyingine.
Sasa huyu jamaa alisema kwamba Ulaya kule ana ndugu zake na rafiki zake. Ujue watu kama nyinyi Ulaya dili.
Wapi umesikia?
Marekani mimi na watu kama nyinyi magiant Kwa jimu mnapiga nondo, baadaye ile mnatembea na watu wenye pesa zao. Hujafikiria hilo labda?
Yeah, hiyo ipo. Sasa mimi tayari na nili tayari naweza nikafanya.
Kwa nini sasa tusiende kule?
Ah, kule kwenda so na unaendaenda tu bure. Nchi za watu zile zina ratiba zao na program.
Hivi haijawahi kutokea watalii wazungu wakaja Bongo afu ukatafutwa ile wazungu wakuone?
Na wengi tu washakuja.
Shilingi ngapi kukuangalia?
Kuniangalia mimi? 700,000.
Ah, vile una cha mwisho cha kumuuliza mimi nishatosheka.
Bwana, mimi cha mwisho cha kumuuliza, hivi vinjunga ambavyo anavyovivaa nani amemdesign designer wake nani?
Kinjunga ukivaa wewe bwanga.
Hiki kinjunga nikivaa mimi kwangu suruali. Hivi nani alikushauri kwamba upige huo unakula vinjunga?
So hamna naye kushauri bwana, ni
Mwenyewe tu maamuzi yako, unaona nikigonga vinjunga itakuwa unyama mwingi.
maamuzi ya mtu tu.
Haya bwana, kaka mrefu bwana, ngoja tumwache aendelee na kazi kwa sababu yupo kazini.
Kwa hiyo mtu yote anahitaji kunitafuta kwa hapo naweza kaandika akaunti zangu nikataja.
Bwana, tunataka turuke na ndugu yangu hapa. Tujue tuko twende. Bwana hatufiki. Itabidi tupangiwe viti. Ah, hivi hapo nafikiri tukipangiwa viti vinaweza tukapanga viti vingapi?
Nimefika sasa.
Kwa
Mimi nimefika kwenye nafikia kwenye kifua, yani niko chini ya, yani naweza kwenye kwapa.
Yaani hapa mimi nimeishia hapa.
hapo naweza kuweka namba zangu watu wakanitafuta, au sio?
Weka namba zako.
Hebu tia namba zako, Instagram yako unatumia jina gani, YouTube yako, jimalize.
Natakiwa ulize vizuri sasa interview.
Haya, subiri mimi nakuuliza vizuri. Instagram unatumia jina gani?
The Giant Julius.
The Giant. Facebook,
Facebook Julius.
Twitter.
Twitter sina.
Haya, YouTube una account?
Yeah, YouTube ninao Julius Charles, ila Instagram ni The Giant Julius. Na kwa mtu yote anahitaji kufanya madili na mimi, biashara yoyote, simu namba ni 0689 59 15 90. 0689 59 15 90.
Asante sana.
Kina Harmonize, kina Diamond wanapenda kutembea na mabodyguard. Huyu jamaa hajamuona.
Huyu ana kifua bwana. So, huyu mrefu.
Unajua hii mijitu mirefu ina kazi yao tu. Anakupangua yani.
Dada, karibu ndani.
Anakuweka pembeni, si unajua? Yaani kazi yake sio kupeshana, yani anakutoa tunajisi sasa unajua mrefu.
Baba. Sawa bana, bwana Giant tunashukuru bwana.
Kwa Diamond yupo. Poa.
Huyu bwana.
Unaona?
Wewe unamuonaje?
Mimi namuona kama unavyomuona.
Nilikuwa namuogopa kama atanipiga. Pale kwa sababu nakubeba na kupeleka ndani, nikagairi kubebwa.
Alafu alikuwa anataka kutia begani, sasa alikuwa sio anakupeleka wapi?
Anasema hana demu, utakuwa pengine mademu anamuogopa.
Ah, wewe sasa unafikiri wewe dada yako wewe mwenyewe ataweza kweli kutembea na mtu kama yule? Sasa unajua mademu wanachomuogopa kwamba yule jamaa jinsi alivyokuwa mrefu, wanaweza akawa kila kitu kirefu.
Na kila kitu kirefu. Angalia wewe anavyojiamini. Ila kalifurahisha eti kuna watu walimuona wakazimia.